Habari yako mtazamaji wa Edmo TV, bila shaka hujambo, na nichukue nafasi hii kukupa taarifa hii ambayo imetufikia hivi punde kutoka Ikulu, na ni taarifa kwa vyombo vya habari ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua makatibu tawala wa mikoa watatu na kuwahamisha vituo vya kazi wengine watatu. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa kamishna wa mamlaka kudhibiti dawa za kulevya na mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni makatibu tawala wa mikoa walioteuliwa. Wa kwanza ni Bwana Ali Senga Gugu, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gugu alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Wa pili ni Bwana Tikson Nzunda kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, na Bwana Nzunda anachukua nafasi ya Bwana Willy Machum ambaye amestaafu. Bwana Gerald Msabila Kusaya ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa, na kabla ya uteuzi huu Bwana Kusaya alikuwa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Bwana Aretas James Limo ameteuliwa kuwa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya, na Bwana Limo anachukua nafasi ya Bwana Gerald Kusaya ambaye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Sehemu ya pili ni makatibu tawala wa mikoa waliohamishwa vituo. Mheshimiwa Rais Samia amewahamisha vituo vya kazi makatibu tawala wa mikoa wafuatao. Wa kwanza ni Dr. Fatuma Ramadhani Mganga, amehamishwa kutoka mkoa wa Dodoma na kwenda mkoa wa Singida. Dr. Mganga anachukua nafasi ya Bi Dorothy Aidan Mwaluko ambaye amestaafu. Bwana Rashid Kasim Mchata amehamishwa kutoka mkoa wa Rukwa kwenda mkoa wa Pwani. Bwana Mchata anachukua nafasi ya Bi Zuena Omari Jiri ambaye amehamishiwa mkoa wa Lindi. Bi Zuena Omari Jiri amehamishwa kutoka mkoa wa Pwani kwenda mkoa wa Lindi, na Bi Zuena anachukua nafasi ya Bwana Ngusa Dismas Samike ambaye atapangiwa kazi nyingine. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya watajulishwa tarehe ya kuapishwa. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na Zura Yunus.